Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, kitu ambacho amekifanya kwa moja kati ya wasanii wake kutokea katika lebo yake ya Konde Gang, Konde Music Worldwide. So huyu hapa si mwingine bali ni Anjella. Ni kwamba bwana Anjella alipata nafasi ya kufanya kitu ambacho kilishawahi kufanyika na wasanii wengine kibao ambao wameshawahi kupita katika game hii ya Bongo Flava ambao wanafanya vizuri hususan kwa upande wa wanawake kama vile Zuchu. Zuchu alishawahi kufanya kitu kama hiki ambacho Anjella amekifanya siku chache tu zilizopita, siku ya Jumanne inamaanisha. So ni kwamba bwana Anjella amepata nafasi ya kuimba kitu ambacho tunaweza tukasema zile zinaitwa live session, yani anaimba live pamoja na bendi, mziki unapigwa pale, yani ni mziki mzuri kweli kweli. Zuchu alishawahi kufanya hivyo na kipindi hicho kilirushwa live Wasafi. Pia basi Anjella naye pia amefanya hivyo siku ya Jumanne, yani siku ya jana. So kwa show ambayo ameifanya Anjella, kiukweli nimeifuatilia vizuri na nimetazama performance yake yote kwa ujumla na nimejua kitu gani amefanya na nimeona uwezo aliokuwa nao, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanaulizia, watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu exactly uwezo aliokuwa nao binti Anjella aliyotokea ingia katika game ya muziki. Tumemwona akifanya kazi na Harmonize ambapo alipata nafasi ndogo tu ya kuimba chorus ile ya One Night, watu wakalalamika na kusema kwamba bado hawajajua uwezo halisi wa Anjella kwa sababu ameimba nafasi ndogo. Akaja siku ambayo alivyokaribishwa katika Konde Gang officially pale Konde Gang HQ Mbezi Beach, ni kwamba Anjella aliimba live lakini hakualimba baadhi ya cover. And then baadaye akaja tena kuna ngoma nyingine ya Kama ambayo alifanya na Harmonize, mule pia waliimba wawili. And then sasa baada ya kuona kwamba bado kiu ya mashabiki bado ipo pale pale, Anjella akaamua sasa kutoa ngoma ambayo ameimba yeye kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa utunzi wake na kwa uwezo aliokuwa nao, na ameonyesha ladha au flavor ya mziki wake yeye mwenyewe kama Anjella kutokea Konde Gang. Na ngoma hiyo inafahamika kwa jina la Nobody. Sasa Nobody imekuwa ni bonge moja la ngoma, imefanya mapinduzi makubwa sana katika game ya Bongo Flava kwa kupiga million views ndani ya siku moja, ambapo hicho kitu hakijawahi kutokea hususan kwake yeye Anjella. Ana video ambazo of course zina milioni lakini hazijawahi kufika milioni ndani ya siku moja kama hii hapa ya Nobody ilivyofanya. So hiyo yeye mwenyewe pia amefunguka, lakini amefanya interview, baadhi ya interview, na amefunguka mambo mengi tu. Na ukiachana hizo vitu ambavyo amefunguka katika hizo interview, vile vile ni kwamba Anjella alipata nafasi pia akazungumza vitu vingi mno, na pia vile vile na hii show ndo imeonyesha sasa ile imeprove kwa ujumla kwamba uwezo alikuwa nao. Kwa hiyo kufuatia mafanikio ya wimbo wa single hii hapa mpya kabisa ya Anjella Nobody, mpaka Harmonize akampongeza na kusema kwamba amewakalisha vijana wa makamu yake, akiwa anamaanisha kwamba akina Rayvanny, kwa sababu Rayvanny naye pia alitoa ngoma baada tu ya Nobody kutoka, Rayvanny naye pia akatoa ngoma yake ya Kelebe featuring Innoss'B kutokea Congo, ambapo ngoma ile ilikimbizwa vibaya mno katika upande wa views na mapokezi ya watu kwa ujumla mtaani. So kufuatia mafanikio hayo basi Anjella amekuja na hii kitu ambayo inaitwa Nobody Live Session ambayo ilifanyika siku ya saa 4, siku ya Jumanne, yani siku ilikuwa ni siku ya Tuesday ile pale kama sikosei, hopefully sijakosea, ni kwamba siku hiyo bwana, ni kwamba Anjella alifanya hiyo live session na live session hiyo ilikuwa ni kali kweli kweli. Aliposti baadhi ya video jinsi mambo yalivyokuwa wakati ana perform wimbo huo wa Nobody Live. Alikuwa na style fulani hivi ya nywele ambayo ilikuwa ni ya kipekee sana na kiukweli alipendeza. Ukitazama hata ile setup nzima, band zilikuwa on point, back vocalist na yeye mwenyewe Anjella aliumiza vibaya mno. So yeye mwenyewe pia baada ya yote hayo kupita, akaja akatoa shukrani akasema kwamba namshukuru Mungu kunifikisha hapa, kiukweli huku ndiko nilikotokea kwenye live performance na cover, siwezi kupasahau. Acheni Mungu aitwe Mungu. Nimewaandalia hii hapa Nobody Live Session, enjoy. Of course hapa Anjella amegusia mpaka background yake, tunafahamu kabisa obviously Anjella alitokea huku katika hizi live session, alikuwa anafanya mziki live kwa sababu alikuwa anasimama mitaani na anaimba, na alikuwa yeye na mjamaa anapiga piano and then Anjella anaimba live. So hivi ni vitu ambavyo tumemuona Anjella akiwa anafanya na ndio kitu ambacho kimemfanya apate spotlight au Harmonize kumuona na kumtafuta na kuamua kufanya naye kazi. Mwisho siku amekuwa signed under Konde Gang na anafanya vitu vikubwa sasa hivi tunaviona. So Anjella ametoa shukrani kwa baadhi ya watu ambao Wamekamilisha mchongo huu hapa, kama vile huyu hapa jamaa anafahamika kwa jina la kuna huyu jamaa hapa, huyu ni director ambaye yeye ni Luda_TZ, bila kumsahau director mwingine anaitwa Kacha, pamoja na watu wengine kibao ambao wamemfanyia makeup, kuvaa, production ambayo ni Red Shot Gram, na location ilikuwa ni TVE Tanzania. So ni mwendelezo wa zile session ambazo zinafanyikaga na TVE. So Anjella naye pia alikuwepo katika hiyo live session na alikuwa ana perform hapo live kama vile tulivyozoea kumuona katika channel hii hapa ya TVE. TVE waga wana, of course waga wanafanyaga hivi vitu kwa kila kuna kuwaga na siku ambazo waga wanafanya hivyo. Kwa hiyo hii ilikuwa ni zamu ya Anjella kuimba live na kiukweli aliumiza ipasavyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen na watu wengi sana wamempongeza Anjella kwa kitu ambacho amekifanya au kwa uwezo ambao wameuonyesha, lakini huwezi ukasema tu watu bila kumtaja boss wa Konde Gang, namzungumzia Harmonize mwenyewe, ambapo ni mmoja kati ya watu ambao wana appreciate na anawahusudu sana wasanii wake kama vile Anjella pamoja na Ibra na wengine wengi ambao bado sasa hivi hatujaona bado uwezo wao, lakini Harmonize huwaga anawapa moyo na kuwa motivate zaidi ili wazidi kufanya kazi nzuri. So Harmonize amefanya hivyo kwa kuweka posti ambayo ameandika kwamba wow, akaonyesha kwamba pale mind blown, alafu akasema kwamba Queen Anjella TZ, siku tunamtambulisha, maskini ya Mungu aliamua kuimba wimbo wa msanii mwenzie wa kike kwa upendo kabisa. Basi kuna vinuka mdomo wanaotangatanga mjini bila kazi maalum, wakatumia nafasi hiyo kumnanga, kumvunja moyo, kumkatisha tamaa bila kujua kwamba nyuma yake kuna familia, lakini hawakujali hata tatizo lake la mguu. Na kuona kibinadamu mafanikio yake yameanza watia nguvu wengi wenye matatizo kama yake. So hapa Harmonize ameanza kudondosha dongo kwa sababu kama unakumbuka vizuri kama nilivyokuelezea na kama uko karibu na channel yetu, basi kipindi kile cha Anjella anakuwa introduced katika Konde Gang ni kwamba alishawahi kuimba live na aliimba wimbo ule wa Zuchu Sukari, kipindi hicho ndio uko on trending, and then alipata masimango mengi sana. So Harmonize amegusia hiyo issue and then akaendelea kwa kusema kwamba na kuona Anjella kafanikiwa, basi nasi tusikate tamaa, tumtangulize Mungu. Sasa sijui akaendelea hapa kwamba sasa sijui wataziweka wapi sura zao ngumu vinuka mdomo, waambie waende YouTube huko Anjella anawaita. So ni kwamba amedondosha huo ujumbe hapa, huyu hapa Harmonize kuhusiana na hii issue ambayo imetokea huko baada tu ya hii ngoma kuachiwa live. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen kuhusiana na hii live performance ya Anjella hapa. So na wewe pia ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.